Asifiwe. Ningependa kusoma kabla tuingie Mathayo 24, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. First Chronicles chapter 12 verse 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Kwa sababu tulijifunza masaa yale mengine kwamba Mungu anataka kutuandaa tufanane na Yesu, ndio Yesu ataweza kurejea, na hivyo ndio tutamaliza kazi ambayo Mungu alitupea. Na kabla ya hiyo lazima tujifunze kitu. Biblia inasema Mambo ya Nyakati, First Chronicles 12:32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba and the sons of Issachar, they were wise to discern the signs of times, so that they may know what Israel ought to do. Kwa hivyo kama Wakristo tunahitajika tuwe watu ambao tunaelewa nyakati, ndio tujue ni nini imetupasa kufanya. Kama nikiwauliza saa 8 usiku ulikuwa unakula nini, sidhani kama kuna mtu ananiambia kuna kitu alikuwa anakula. Walikuwa wamelala. Kwa hivyo wakati inasaidia mtu kujua kitu cha kufanya. Understanding the times will help us as a church to understand what we have to do. Na hiyo sio enough. Tukielewa wakati na tujue ya kufanya na tusifanye, tutakuwa tumeanguka. Because Yesu anatuambia in John 15:14, yeye atakayefanya kile ambacho nimemwamuru ndiye atakuwa rafiki yangu. Kwa hivyo ndio sisi tuweze kusimama tuwe wa Kristo, tuwe kama Yesu Kristo, ni lazima tusikize chenye ametuamuru na tufanye. Na uwezi ukafanya kitu bila kujua ni nini imekupasa ufanye. Na uwezi ukajua ni nini imekupasa kufanya kama hujajua wakati. Kwa hivyo First Chronicles 12:32 inatueleza kwamba if we understand the time, we will know what we have to do. And if we do it, we will become friends of Jesus. John 15:14. We will become friends of Jesus. Kwa hivyo nataka tuombe tufanye Mathayo 24, tuelewe katika unabii wa Biblia tumefika wapi na ni nini inafaa tufanye ndio kwamba tujiandae kwa yale ambayo yako mbele yetu. Tuombe. Baba mtakatifu naye tupenda, tutasema ni asante kwa masaa haya. Sifa na utukufu ziwe ni kwako hata milele. Tunapofungua neno lako, Roho wako Mtakatifu awe ndiye kiongozi, nitumie kama chombo tu. Yote ambayo tutajifunza utukuzwe na kuhimidiwa. Tutakase, utusamee dhambi na makosa yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mathayo 24, Yesu Kristo alikuwa ametoka kwa hekalu katika Mathayo 23. Na kwa Mathayo 23 fungu la 38 akawaambia, angalieni nyumba yenu imebaki kwenu ukiwa. Nataka mkumbuke Yesu alipoingia mara ya kwanza, Yesu alipobatizwa mara ya kwanza kuingia kwa hekalu, Yohana 2, alisema mmefanya nyumba ya baba yangu kukua nyumba ya biashara. Lakini Mathayo 23 akitoka, si ya baba yake, amesema nyumba yenu. Kumbuka ni ile hekalu tu. Ile hekalu aliingia akapata watu wanafanya biashara. Akiingia akishabatizwa anasema nyumba ya baba yangu. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna wakati ambao Mungu alikuwa amepewa Waisraeli wamrudie. Ikipita tena utukufu wa Mungu unafanya nini? Unatoka Israeli. Ndio maana Yesu alipotoka kwa hekalu akasema nyumba yenu. Lakini alipoingia wakati alibatizwa alisema nyumba ya baba. Kwa hivyo alipotoka pale, alipotoka nje na akasema verse 39 Mathayo 23, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hadi mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wanafunzi wa Yesu walipoona hivyo wakasema basi kuna jambo. Na Yesu alipoenda kukaa mlima Mzeituni, wao walikuwa wanajua akikaa hapo pengine kuna unabii inafaa itimie. Na wakakuja kumuuliza swali. Mathayo 24 verse number 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie, Mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa sababu walikuja wakamwambia Yesu, angalia majengo. Yaani wanashangaa. Yesu anatoka aje kwa hekalu imejengwa vizuri hivi, imeng'ara. Anatoka nje na anasema imebaki ukiwa. Wanamkumbusha Yesu, huoni kitu unaacha? Angalia hii jengo vile inakaa. Yesu akawaambia, nawaambieni hakuna jiwe litasalia. Waliposikia Jerusalem inafaa ianguke, wakajua basi huo ni mwisho wa dunia. Wakamuuliza swali. Kwa hivyo Yesu akakuja akawaeleza, na alijua kwamba siku za mwisho ama ishara za mwisho wa dunia lazima kutakuwa na udanganyifu. Ndio verse number 4 anasema angalieni mtu asije akawadanganya. Lakini nataka turuke hiyo tuende verse 6 tukiteremka. Nanyi mtasikia habari za vita na tetezi za vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Niliwaambia kwamba Yesu atakaa mbinguni mpaka vile kanisa lake wale ambao watajitolea watafanana na yeye. Ndiye afanye nini? Mtasikia vita na tetezi za vita, lakini Yesu anasema mwisho bado. Sikia sasa verse number 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nataka kusoma kwa English Bible, kuna kitu yenye Kiswahili Bible haijaweka. The King James Version ya English Bible in Matthew 24 verse number 7 inasema, For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. There shall be famines. Famine ni njaa. Kumbukeni Yesu ameulizwa mwisho wa nini? Wa dunia. Kwa hivyo haya maneno anayoongelea yatafanyika wapi? Dunia yo. Anaendelea anasema and pestilences. Pestilence ni nini? Disease. Si pestilence ni disease. And pestilences and earthquakes in diverse places. Kwa hivyo Yesu anasema kwamba wakati ambao tutaona ishara hizi zinafanyika worldwide. Unaona? Mkiona ugonjwa inafanyika world, dunia mzima, ama njaa iko dunia mzima, ama hizi earthquake unaisikia Nairobi, unaisikia Tanzania, unaisikia wapi? Yesu anasema verse number 8, all these are the beginnings of sorrows. Kwa hivyo akisema kwamba huu ndio mwanzo wa utungu, anamaanisha huu ndio mwanzo wa mwisho. Ni nini? Ishara ya kuja kwako na mwisho wa nini? Wa dunia. Kwa hivyo Yesu anasema mkiona haya maneno yanafanyika, huu ndio mwanzo wa mwisho. Katika unabii siku za mwisho zilianza 1798 baada ya 1260 years kuisha ya upapa. Lakini mwanzo wa mwisho sasa, mwisho wenyewe wa dunia, mkiona mambo haya yanafanyika mjue tu ndio kwa sababu ina maana kwamba kuna mambo makuu ambayo yanakuja hata mabaya zaidi, lakini wale ambao watakuwa katika Kristo ndio watasimama. Verse number 9. Kwa hivyo katika unabii, tukiangalia katika unabii wa Biblia, sasa tuko Matthew chapter 24 verse 7 and 8. Tuko mahali penye ni mwanzo wa nini? Wa utungu. Now the next thing wenye mnaandika, mtaenda kusoma Ezekiel chapter 7 verse 15. Ezekiel 7:15 imetaja ugonjwa, ikataja njaa na sword ama vita. Ukitoka Ezekiel chapter 7 utaenda Ezekiel chapter 8 ambayo verse 16 watu wanaabudu jua. Watu wamepewa hekalu la Mungu nini? Kisogo, wameamua kuabudu jua. Then ukiingia Ezekiel chapter 9 watu wanatiwa muhuri. Kuna yule mwenye anaonekana na nguo ya white, Mungu anamwambia utie watu nini? Kwa hivyo hiyo ndio mpango vile iko. Even in Matthew here. Kwa hivyo kama tuko hapo, the next thing inafuata ni Matthew 24 verse 9. Na hapo 9 ndio tutakaa zaidi tujifunze kitu. Alafu natumai Mungu akitujalia tutamalizia pale. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, Matthew 24:9. Na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hakuna wakati tangu dunia ianze Wakristo washawahi chukiwa na dunia yote. Hakuna. Hata wakina Paulo kuna watu walikuwa wanawapenda. Si mnakumbuka? Hakuna wakati dunia yote ishaichukia Wakristo. Kwa hivyo ina maana kuna kitu ambayo italeta dunia yote pamoja, Ndio wachukie Wakristo. Wenye mnaandika mtaenda kujisomea nyumbani kwa kitabu Great Controversy page 589. Great Controversy 589, hiyo ni chapter 36, inaitwa Impending Conflict. Actually mnaweza enda kusoma the whole chapter. Utaona vitu inafanyika duniani saa hii exactly iko pale. Utaona mambo ya magonjwa, mambo ya hizo locusts zenye zinakula mimea na nini, zote ziko hapo. Great Controversy 589. Zimepangwa vile ziko hivyo. Utaona vile shetani anachukua, anaelewa hali ya anga, anarusha kitu kwa hewa, inaletea watu magonjwa, wanakufa. Airborne diseases. Great Controversy 589. Now page 590, shetani anakuja anaambia watu ni kwa sababu watu hawatunzi Jumapili ndio maana Mungu amekasirika, hizi vitu zinaendelea hivyo. Kwa hivyo wasipotunza Jumapili na ikuwe enforced kwa lazima, basi hizi shida zitaendelea. Great Controversy 590. Kwa hivyo kuna hiyo ibada ya Jumapili ndio italeta watu pamoja. But nataka tuangalie sasa Matthew 24:9 in that line. Mbona watu wa Mungu watachukiwa na mataifa yote? Because Biblia inasema in Revelation 13:8, the whole world wondered after the beast. Dunia yote itamfuata mnyama. Na ndio maana nasema kwamba preparation for us ni sisi tumjue Yesu. Unajua watu wengi wenye walikufa kwa imani hawakuogopa hata kuuawa kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu. Unaona Paulo anajua anaenda kukufa na anaandikia Timotheo anamwambia nini? Nimepiga vita. Imani nimeilinda. Haogopi na anajua anaenda kuchinjwa next day, lakini anaandika hivyo. Sababu inayofanya kwamba sisi tunaogopa hata mateso na nini ni kwa sababu hatumjui Mungu. Lakini kama unamjua Mungu, Yesu Kristo, unakumbuka akaenda Getsemane, alipotoka Getsemane wanamshika Petro, anafikiria inafaa amsaidie, anakata mtu masikio. Yesu anarudisha. Anasema kwa sababu kwa ajili ya wakati huu nilikuja ulimwenguni. Mathayo 24:9, watawasaliti nyinyi mpate dhiki na watawaua na mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sababu ya jina la Mungu tutachukiwa na nini? So for my name's sake you will be what? Hated of all nations. Twende Deuteronomy 12 verse number 5. Tunataka tutafute jina la Mungu inamaanisha nini? Jina la Mungu inamaanisha nini? Na lilikuwa linapatikana wapi? Deuteronomy 12:5. Kumbukumbu la Torati 12:5. Kumbukeni hizo shida ziko Matthew 24:7 and 8 ndio zita bring in Matthew 24:9. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Kwa hivyo kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anachagua aweke nini? Jina lake. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati. Twende Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 6 and chapter 7. Nitasoma the first verses, hizo verses za kwanza kwanza. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageukia mkutano wote wa Israeli akawabariki, mkutano wote wa Israeli ukiwa umesimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akalitimiza kwa mikono yake, akasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba, jina langu liwe humo. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati 12:5, kuna mahali Mungu alikuwa achague jina lake lifanye nini? Likae. Na anasema wakati Yerusalemu imejengwa sasa, pale hekalu limejengwa, anasema jina lake litakuwa pale. Fungu lake lile la 5, la 6 na la 7 pia linasema hivyo. Kwa hivyo ina maana kwamba Mungu alikuwa ameweka jina lake wapi? Kwa hekalu. Unajua wakati tunajifunza unabii, inafaa tusome unabii in line with mpango ya wokovu ama in line with the sanctuary message. Hapo ndio tutaelewa. Kwa sababu sanctuary message pia ilikuwa na mpango wake. Kwa hivyo kama hapa ni jina la Mungu liko kwa hekalu, chapter number 7 ya Second Chronicles verse 1. Basi Sulemani alipomaliza maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, Na utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ina maana kwamba Mungu alikuwa anaweka jina lake wapi? Kwa nyumba yake. Na kuonyesha kwamba Mungu ako hapo, utukufu wake ulijaza hiyo nyumba. Natumai tunaelewa. Kumbuka Matthew 24:9, mtauawa na kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la nani? Na jina la Mungu tunapata lilikuwa wapi? Kwa hekalu la Mungu, si ndio? Na katika hekalu la Mungu tunapata kuna mahali, ni wapi katika sanctuary message presence ya Mungu ilikuwa inapatikana? Most holy place. Kwa hivyo most probably jina la Mungu lilikuwa linapatikana wapi? Patakatifu mno. Wacha tuangalie, kwa sababu tutajua patakatifu mno kulikuwa na nini? Sanduku la agano. Samueli wa kwanza 4. Utaona kwamba sanduku la agano linafananishwa na kitu fulani. Samueli wa kwanza 4. Samueli wa kwanza 4 verse number 11. Nitasoma 11 na 20, 21, 22. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wa wawili wa Eli, wakauawa. Mnakumbuka wakati walienda vita na Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu. Verse number 21. Huyu sasa ni yule msichana wa mkwe wa nini wa yule Eli. Akamuita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Verse 22. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Kwa hivyo ina maana kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa, ama jina la Mungu lilikuwa linapatikana kwa hekalu, na katika hekalu patakatifu mno, na patakatifu mno ndani ya nini? Sanduku la agano. Na katika sanduku la agano nini ilikuwa ndani? Tusome Wafalme wa Kwanza. Unajua sasa hii ni Bible study, tutasoma tu Biblia yenyewe ituambie, isije ikawa ni hadithi zetu. 1 Kings 8:9. Wafalme wa Kwanza 8:9. Hamukuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Kwa hivyo ndani ya sanduku la agano hakukuwa na kitu ila nini? Mawe mbili ambayo Musa alifanya nini? Aliweka hapo. Mawe hayo mbili ambayo Musa aliweka kwa sanduku la agano yalikuwa na nini? Kumbukumbu la Torati 4:13. Deuteronomy 4:13. What was on those two stones, on those two tablets of stone that Moses put in the Ark of Covenant? Kumbuka study yetu, mbona watu wa Mungu watachukiwa? Kwa sababu ya jina la nani? La Mungu. Jina la Mungu wapi? Linapatikana kwa hekalu lake. Wapi? Patakatifu mno. Patakatifu mno especially wapi? Kwa sanduku la agano. Sanduku la agano nini ilikuwa ndani? Mawe mbili. Hiyo mawe mbili ilikuwa na nini? 4:13 Deuteronomy inasema, akawahubiria agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika katika vibao viwili vya mawe. Kwa hivyo katika mawe mbili kulikuwa na amri ngapi? 10 za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoendelea kutafuta jina la Mungu, tutalipata wapi? Ndani ya sanduku la agano. Na tutaipata wapi tena? Kwa amri za nani? Kwa amri za Mungu. Ndio kuna nini? Katika amri 10 za Mungu, ni amri gani iko na jina la Mungu? Achana na hiyo swali. Twende Ufunuo 14. Ndio vizuri tutaelewa mbona wanaposema kwa ajili ya jina la Mungu, kwa ajili ya jina la Mungu wataweza kuuawa. Revelation 14 verse number 1. Kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji Vya nyuso zao. Kumbuka watu watachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la nani? La Mungu. Na Ufunuo 14, watu hawa wako na jina la nani? La Mungu. Ukiangalia hii nambari 144,000 ni wapi kwa Ufunuo inapatikana tena? Ufunuo 7, si ndio? Kwa hivyo ina maana kwamba hili jina la Mungu la Ufunuo 14 lazima ina maana ingine katika Ufunuo ngapi? 7. Ufunuo 7 fungu la pili. Revelation chapter 7 verse 2 and 3. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 14, jina la Mungu lilikuwa linapatikana wapi? Kwa vipaji, si ndio? Ufunuo 7, muhuri wa Mungu unapatikana wapi? Kwa hivyo jina la Mungu na muhuri wa Mungu the same. Na muhuri wa Mungu hatutasoma kwa sababu ya muda, hatutaenda sana kwa sababu ya muda. Muhuri wa Mungu ni Sabato. Kwa sababu katika amri 10 zote ni amri ya 4 Mungu anasema, kwa maana siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Jina la Mungu lilikuwa linapatikana pale. Na Great Controversy 452, if I'm not wrong, inasema vizuri kwamba the law is the transcript of the character of God. Sheria ya Mungu ni kama nini? Tabia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na katika hiyo sheria ile ambayo inaonyesha, inagawanya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo, ni ile inaonyesha Mungu wa kweli anaumba. Jeremiah 10:10, Mungu wa kweli ni yule anaumba. That is Jeremiah chapter 10 verse 10, 11, 12. Kwa hivyo amri inayosema Mungu aliumba, the first angel's message, mwabuduni yule aliyeumba mbingu na dunia, ni amri gani? Kwa maana siku sita niliumba mbingu na dunia, na siku ya saba nikafanya nini? Nikapumzika. Kwa hivyo ina maana kwamba Ufunuo na Mathayo inatuambia kwamba the next thing ambayo itafanyika ni watu watachukiwa kwa ajili ya nini? Ya sheria za Mungu, na kwa ajili haswa sana ya nini? Amri ya nini? Ya Sabato. But kumbukeni, hauwezi ukatiwa muhuri wa Mungu kama bado unatenda nini? Dhambi. Hatuwezi kuja tunasema sisi ni wa Sabato, tunatunza Sabato na we ni mwizi. Kwa hivyo hii haiambii watu kwamba tunza tu Sabato lakini uibe ama ukuwe mwasherati. Hapana. Muhuri wa Mungu ingine yenye inafaa watu waelewe ni Timotheo. Timotheo wa pili 2:19. Kuna jambo ambalo tunaambiwa hapo kwa Biblia tuweze kuelewa. Watu ambao watatafutwa waweze kuteswa duniani ni wale ambao watakuwa na muhuri wa Mungu. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu Bwana awajua walio wake. Na tena kila aliitaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anaita jina la Mungu afanye nini? Awache uovu. Na ndio jina la Mungu litakuwa nini? Niliwaambia the sanctuary message ama the plan of redemption ni sisi tukanyage shetani nini? Kichwa. Na huwezi kanyaga shetani kichwa kama bado unatenda dhambi. Kwa sababu ni lazima dhambi zitoke kwangu ziende kwa vitabu wapi? Mbinguni. Na zikishaenda huko Yesu atazicleanse kwa sababu nimetubu na zisafishwe kutoka kwa hekalu. Yesu akirudi aeke kwa kichwa ya shetani. Na hiyo ndio mpango wa wokovu itakuwa imeisha. Na hapo ndio Revelation 22:4 inasema na wataona Mungu uso kwa uso. Kwa maana jina lake liko wapi? Si ni zile zinaitwa Sermon on the Mount ama Beatitudes. Yesu anasema blessed are the pure in what? In heart, for they shall see God. Kwa hivyo sababu itakayofanya watu wa Mungu wateswe na wauawe duniani ni kwa sababu ya jina la Mungu ambalo specifically ni wanashika amri za nani? Za Mungu, ikiwemo Sabato ya siku ya saba. And I'm telling you, after that, if you read that Matthew 24:9, after that utasikia verse number 10, and then many shall be offended and shall betray one another and shall hate. You know, by the passing of Sunday law ikipita hivi, do you know hata watu kanisani watachukiana? Watachukiana.
Great Controversy page 610 inasema hivyo. 608 if I'm not wrong. 608, not 610. 608, as the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message, but they have not been sanctified by obedience to the truth, shall leave the faith and join the ranks of the enemies. Baadaye wakati jaribio ya Sunday ile itakuja, watu wengi watahama, wataacha imani ya Kiadventista na watajoin the enemies. Na ndio watatumika na shetani. Because Biblia imesema vizuri in Matthew 24 verse 10, many shall be offended. Mtu anakuwa offended and shall betray one another. You know, betraying one another inamaanisha nini? Tulikuwa na wewe kanisani, si ndio? Mimi ndio nakupeana. Nasema, oh, mnatafuta Waadventista, nani anaishi hapo? Hiyo wakati mimi nimehama. Verse number 11, and many false prophets shall rise and shall deceive many. By the way, after the passing of the national Sunday law, do you know shetani atakuja kama Yesu? Sijui kama mshaijua hivyo. Mshaisikia watu wanafunza mafundisho inaitwa secret rapture? Hapo ndio sasa watadanganywa vizuri. Mtasikia shetani amekuja, mtasikia Yesu amekuja. In fact, in Great Controversy 6:24, shetani atakuja kama Yesu because amestudy Bible, ameangalia Revelation chapter 1 from verse 13 vile mfano wa Yesu vile anakaa. Atakuja na anza kubariki watu. Naambia watu nimechange Sabbath to Sunday. Na by then ndio nilikuwa naambia watu kwamba hapo ndio shetani ataunganisha dini zote za dunia kutunza Jumapili. Why? Waislamu wanangoja Yesu akuje ahubiri kwamba Uislamu ni dini ya kweli for 7 years, na aoe na akufe na azikwe. Kwa hivyo huyo Yesu wanangoja, shetani atakuja kama Yesu na awaambie Sunday mtunze. Wayahudi wanasema Mesaya hajakuja, wanamngoja. In Ezekiel 44 wakisoma wanasema Mesaya atatokea kwa mlango ya North Gate akiingia kwa hekalu. Shetani atakuja Jerusalem kama huyo Mesaya wanangoja na atawaambia Sunday. By the way, hivyo ndio ata unite dunia yote. Na kutakuwa miungu wa hizo dini zingine, iwe Krishna, iwe Buddha, iwe watatokea na wadanganya watu. Because the whole world inafaa ichukie watu wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo wale wenye waamini ama waamini ama nini, wote lazima wataungana. Kila watu kwa imani yao kuna uongo wa maamini. Shetani atawaleta pamoja. Verse number 12. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Hapo ndio watu wataacha imani. Verse 13. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Yule mwenye atavumilia mpaka mwisho atafanya nini? Ataokolewa. Now climax ya study yetu, and this gospel, not the gospel. Unajua kuna tofauti ya the gospel and this gospel. This inamaanisha ni injili ya siku za mwisho, because swali ilikuwa inauliza siku za mwisho. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Kwa hivyo katika unabii wa Biblia saa hii tuko Mathayo 24:7 na 8. The next thing ni verse number 9. But by the time verse 9 inafika, Mungu anataka kuwa na watu wenye watafanya what verse 14 says, si ndio? The gospel shall be what? As a witness, such that nikihubiri chenye ninahubiri maisha yangu inafanana na. You know, mimi napenda Noah sana. Biblia inasema in Genesis 7 verse 1, and Noah was found righteous in the eyes of who? God. Kwa hivyo Nuhu katika machoni pa Mwenyezi Mungu alikuwa nini? Righteous. 2 Peter chapter 2 verse 5 inasema, and Mungu alimaliza dunia ya kitambo, but alimsave Noah, the preacher of righteousness. Kwa hivyo Noah was preaching righteousness and he was living a righteous what? Life. Kwa hivyo watu wa Mungu, kama tunahubiri righteousness ama the law of God, let us live that law. Tuishi hiyo sheria ya Mungu ndio tuhubirie wengi. You cannot reveal Jesus Christ to others kama wewe mwenyewe hayuko ndani yako. Huwezi hubiria watu kuhusu Yesu kama wewe mwenyewe haumjui. Hiyo ndio gospel ambayo Mungu anataka tuhubiri. Na nimewaambia kwamba hiyo gospel ni sisi kumkanyaga shetani nini? Baada ya gospel ilianzia hapo. Naweka uadui kati ya nani? Uzao wa mwanamke na uzao wa, wacha nisome 2 verses nimalize. Sasa za kuonyesha kwamba ndio tufike kuhubiri katika prophecy timelines.
The next thing is Matthew 24:9. Actually, the next thing is Sunday law. Sina time ya kuongelea. But it will come in which manner? Climate change. Sijui kama mmeona hizo movements. Climate change, climate change. Environment imeharibika. By the way, lockdown imesaidia sana. Watu wakitoka lockdown wanasikia, environment iko sawa. At least tunaweza tafuta siku moja ya lockdown. Tunataka industries ziendelee, tunataka uchumi iendelee, lakini at least tunaweza tafuta siku moja ya nini? Ya lockdown, at least environment ikuwe sawa. I have no time for that, but sai kuna usafi, si ndio? Hata ukienda huko nje kuna hewa safi. So watu wanaenda kutumia mambo ya climate ama environmental degradation ama calamities ya kuleta Sunday. That is Great Controversy 589 nilikuwa nawaambia. 1 John 3 verse number 8 and 9. Then I will read Colossians 1:26-27. Niwaonyeshe kitu ambayo shetani anataka kufunika watu wasielewe. But tukielewa hiyo, we will go through the crisis bila uoga. Hatuwezi ogopa. Mimi naambianga watu hakuna kitu inaweza niogopesha hii dunia, by the way. If you have Jesus, hauwezi ogopa. Inasema 1 John 3:8 and 9, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa nani? Wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa unasikia ile inaitwa born of who? Of God. If you are born of God, you don't do what? You don't sin. Alafu inaendelea inasema kwamba wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na nani? Na Mungu. Actually the same book, 1 John 3, I believe there is a place inasema, I think in verse 6, wale ambao wanamjua Mungu hawatendi dhambi. Na uzima wa milele ni nini? John 17:3 inasema, and this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. Uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ulio. Kwa hivyo ukimjua Mungu hautatenda nini? Dhambi. Na ni nini itatufanya sisi tuache kutenda dhambi? Ndio tutiwe muhuri. Kwa sababu kumbuka, wenye wanatiwa muhuri, Revelation 14 verse 4 inasema hawakupatikana na uongo kwa mdomo, walikuwa faultless before God, na wao ndio walipeana hiyo ujumbe wa malaika watatu wakamaliza mpaka Yesu akarudi. Colossians, alafu niombe. Colossians 1 verse number 26 and 27. Niliwaambia kwamba kuna siri ambayo imewekwa for ages, lakini imekuwa revealed to us. Colossians 1 verse number 26 and 27. Biblia inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulio utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Christ in us, the hope of glory. Sio Yesu kutembea kando yako ama mbele yako ama nyuma yako. Yesu ndani ya watu wa Mungu. Yesu akiwa ndani yangu nawe ndani yako utakufa. Do you know that? Kama Paulo. Si Biblia inasema hivyo? Nimesulubishwa pamoja na nani? Si inasema hivyo? Galatians 2:20. I have been crucified with who? And 1 Corinthians 15:31 inasema I die daily. Kama tutaishi kumhubiri Yesu, ni lazima utu wangu wa zamani ufanye nini? Ukufe. Ndio Yesu apate nafasi aishi ndani yangu. The whole gospel message in the entire Bible, shida zote zinatokea dunia zinatuandaa Yesu aumbike ndani yetu. Christ in us, the hope of glory. Dhambi ilipoingia tulipoteza nini? The glory of. Si Romans 3:23 inasema hivyo? For all have sinned and fallen short of the glory of who? So the only way hiyo glory inaweza rudi, it is Christ in us. Mungu anataka Yesu awe ndani yetu, kwamba ukienda kuhubiria watu hata uhitaji kuambia wewe ni Mkristo. Wakikuona hivyo wanajua huyu ni, this is a follower of Jesus Christ. And wanasema for sure Yesu amekuwa hapa. Na hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Tutachukiwa. Mimi sipendangi kudanganya watu na kupapasa papasa watu. But kama utasimama na Mungu utafanya nini? Lakini thank God for Jesus Christ.
Kwamba we will go through all the tribulation. Shida ziko nyingi, kuna corona, kuna zinawezaisha zingine zikuje, lakini tujue kwamba let us not allow anything to distract from the work of preparation for the coming of who? Shetani analeta hizi vitu zote so that akili zetu zikatae kuangalia Yesu, tuanze kuangalia nini? Shida. Never. My last quote is in volume 4 of the Testimonies, page 306. Testimonies volume 4, 306. Let nothing come in between us and the work of preparation for the coming of Jesus Christ. Crisis inakuja mbele yetu. Tusikubali kitu yoyote ikuje in between us na kazi ya kufanya nini? Kujiandaa kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Not for us only, tujiandae na tuandae wengi kwamba waweze kuja na Yesu aweze kuja, twende mbinguni, tuache dunia hii ya dhambi. Mungu aweze kuwabariki. Ningependa tuweze kupata ombi. Mtakatifu na Baba uliye enzini, tunasema ni asante. Neno lako limetuonyesha katika wakati ambao tunaishi, tuko wakati wa Mathayo 24:7 na 8, mwanzo wa utungu. Hatujua kwamba yale yanayokuja mbele yetu ni makuu kuliko hayo. Lakini Kristo, tukijifunza kutoka kwako vile ulikuwa Getsemane, tunajua tutasimama. Wewe ukiumbika ndani yetu, hatuna uoga wowote. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tuandae kwa ajili ya kuhubiria wengine kwamba waweze kukujua. Biblia inasema vizuri kwamba kuna kondoo wengine ambao ni wa zizi lako, lakini hawajasikia sauti, na hiyo sauti watasikia kupitia kwetu. Tuandae tuweze kuita wengine hivi kwamba tuweze kuwa na mchungaji mmoja na kundi moja. Mungu, na tuweze kumaliza kazi uliyotupa. Tusamehe dhambi na makosa yetu pale ambapo tumelala kwa kazi, na ukatuongoze, utuamshe tena kwa usingizi, kwamba yote ambayo tutafanya utukuzwe na kuhimidiwa hata milele. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Wonderful is Jesus,